Unaona juzi walikuwa wanataka kukamata Riggy G, si ndio? Na ndio maana ulisikia ule mtu anaitwa Murkomen akisema ngojeni muone vile akikamata Riggy G, Mount Kenya yote, Kenya yote tunaenda kumuona kama tumebeba uji, tunasonga huko.
Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na siku njema mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua sasa hivi yupo taabani kwa sababu kwa kipindi kirefu kumekuwa na fununu ambazo zinasema kwamba serikali ya William Samoei Ruto ni kama inataka kumkamata. Rigathi Gachagua amekuwa akizuiliwa kwenye mikutano zake. Rigathi Gachagua amekuwa akivurugwa akielekea kwenye sherehe za mazishi, akielekea kanisani, akifanya mikutano zake za kisiasa. Unapata ya kwamba kuna goons ambao wanatumwa wakavuruge mikutano zake. Maofisa wa polisi pia vilevile wamekuwa wakihusika kumfungia barabara ili kuhakikisha kwamba hatoendelea na hizi ziara zake za kisiasa na kuendelea kuipinga serikali ya William Samoei Ruto. Leo Rigathi Gachagua ameendelea na ziara zake za kisiasa kule Mlima Kenya, na akiwa kule pia siku ya leo Rigathi Gachagua amekumbana na zile zile changamoto ambazo amekuwa akikumbana nazo pale ground. Unapata kwamba kuna goons ambao wanavuruga mikutano zake, maofisa wa polisi pia vile vile wanaovuruga mkutano wake. Na siku ya leo kuna baadhi ya viongozi ambao wamemuonya William Samoei Ruto kuhusiana na mpango wa waziri wa usalama wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kipchumba Murkomen kumkamata Rigathi Gachagua. Wamemuonya kwamba wakimkamata Rigathi Gachagua basi Wakenya wote wataungana na kuhakikisha kwamba Rigathi Gachagua yupo huru, Rigathi Gachagua ameachiliwa, kwa sababu kumekuwa na mazoea Wakenya wakikamatwa unapata ya kwamba wanapotea na wengine wanaiaga dunia wakiwa mikononi mwa maofisa wa polisi. Kwa hivyo viongozi wa Mlima Kenya wameapa na kusema ya kwamba hawataki kumuona Kipchumba Murkomen akimkamata Rigathi Gachagua kwa kuendelea kuipinga serikali ya William Samoei Ruto. Watazamaji, nataka niwapeleke pale ground niwaonyeshe vile hali imekuwa siku ya leo na vile ambavyo Rigathi Gachagua amepokelewa kule Mlima Kenya. Ni mambo gani ambayo amezungumzia kuhusiana na utawala wa serikali ya Kenya Kwanza, hasa kuhusiana na yale maandamano ya tarehe 25 mwezi wa 6 ambapo vijana wengi wa Gen Z walijitokeza kuwakumbuka wenzao ambao waliaga dunia mwaka uliopita tarehe 25 mwezi wa 6 ambapo walikuwa wanapinga ule mswada wa fedha wa mwaka ule. Lakini watazamaji wangu, kabla sijawekea hii video, ningependa kukuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia vile vile uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Hey, Laikipia hoye! Mimi nimetoka hapa Subukia. Riggy G alikuwa amenituma hapo kwa kanisa nikamwakilishe, wakafunga barabara ndio tusifike, lakini tuko Laikipia. Ile Maiga one term, Maiga one term, Kasongo ni one term, aende one term. Unaona juzi walikuwa wanataka kukamata Riggy G, si ndio? Na ndio maana ulisikia ule mtu anaitwa Murkomen akisema ngojeni muone vile ithe tutiũĩ ũrĩa mũndũ anyitwo twĩkaga, ithe mũtiũĩ. Kwa hivyo akikamata Riggy G, Mount Kenya yote, Kenya yote tunaenda kumuona kama tumebeba uji, tunasonga huko, sababu tunajua wakishika mtu wanaua, si waliua Ojwang? Sisi tunasema mdhubutu kuguza Riggy G, mdhubutu kuguza Riggy G, sababu tunasimama na yeye, na sisi sio watu wa vita. Maũndũ timacio mũrĩ kwega tũnyitĩre njamba ĩno. Ndĩmũrie kĩũria ngĩrĩkia, ndĩmũrie ta imagine thĩinĩ wa Mount Kenya korwo tũtirĩ mũtongoria ta Rigathĩ wa Gachagua. Ta imagine twatigairwo Kimani wa Ichung'wa. Hey! Wakwende na wakwende kabisa. Asanteni sana.
Tuko na huyu Kamato anataka kiti ya mjumbe.
Tũrĩ.
Thengio tũrĩ o hamwe na inyuĩ.
Haya, wapi MCA huyo mwingine?
Sipili hoye! Hoye Sipili! Njĩtagwo Paul wa Kariũki na nĩ 2027 nĩ niĩ ndĩroka kũruta Karũirũ gũkũ. Thengio mũno.
Haya.
Ah, sawa.
Asante. Haya. Thank you.
Ngũcokerie ngatho Our Excellency Riggy G rĩrĩa wethaga mũndũ wa gũkũnyitĩrĩra wokire gũkũ Thũbiri na ũkĩnjoya ũkĩndwara Nairobi tũkaruta wĩra nawe. Thank you.
Asante, thank you. Haya, next one. Haya, jina na kiti, jina na kiti. Haya.
Watu wa Sipili hamjambo? Rigathi, Rigathi. Njĩtagwo Wanjũ, ndarĩ MCA wanyu 2027, MCA Olmoran Ward DCP. Thank you very much.
Asante, next one.
Harambee! Harambee! Niĩ njĩtagwo Njei na vile tu niliwaambia 2022, 2027 zote tunasema tunataka nani? J4MC. Harambee!
Haya.
Njamba neno kana tieno? Neno kana tieno?
Next.
Nikisema harambee mnasema hata harambee!
Asante.
Harambee! Asante sana.
Haya, next. Huyu mzee wetu.
Harambee! Harambee! Mi naitwa Gitau Disho, nilikuwa huko na Darubini last time. Wakati huu nimesimama na Riggy G, kiti ya bunge Laikipia West. Tufukuze Wachira Karani arudi huko.
Asante. Thank you. Next.
Harambee! Majina Ng'ethe Gishero, nasimama Laikipia West MP. Nataka kuambia mkubwa wetu atushikie kichwa, sisi tutaangusha ndovu, si ndio?
Asante.
Tutaangusha ndovu, si ndio? Asanteni.
Next.
Naam, watazamaji, kama kuna jambo ambalo ni ligumu kufanyika ndani ya serikali ya Kenya Kwanza ni William Samoei Ruto kudhubutu kumkamata Rigathi Gachagua. Sasa hivi wananchi wamekuja kumpenda Rigathi Gachagua na wako tayari kwa njia moja ama nyingine ili wasimame na Rigathi Gachagua na kuhakikisha kwamba hatokamatwa na kutiwa kizuizini. Unajua watazamaji wangu, Rigathi Gachagua anajua mambo mengi sana ambayo alikuwa yanaendelea ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Kila uchao anazidi kumexpose William Samoei Ruto. Unasikia ameexpose National Intelligence Service, ana expose maofisa wa polisi, anasema ya kwamba kuna kitengo ambacho kimetengenezwa kwa ajili ya kufanya mauaji ama kuwakamata wapinzani wa serikali ya Kenya Kwanza. Kwa hivyo kama kuna mtu ambaye yupo na wasiwasi sasa hivi na kama kuna kiongozi ambaye anaona Rigathi Gachagua amekuwa kikwazo kwa uongozi wake ni William Samoei Ruto. Lakini atafanya vipi? Kwa sababu kumkamata Rigathi Gachagua, watazamaji, hiyo ni kama kuleta fujo tena hapa nchini Kenya. Wananchi huenda wakajitokeza tena kwenye maandamano, na unajua maandamano yakitokea, watazamaji wangu, unapata shughuli za usafiri zinalemazwa, biashara za watu zinavunjwa, watu wanaumizwa, wengine wanauawa. Kwa hivyo maandamano yanakuwa si mambo mazuri kabisa, na ni jambo ambalo William Samoei Ruto sasa hivi anajaribu kuli avoid kabisa, kuhakikisha kwamba hawezi kumkamata Rigathi Gachagua kwa sababu anajua madhara yake yanaweza kugharimu uongozi wake. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia vile vile uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.